Majina naitwa Suleiman Ahmad Manguro, ni mratibu wa miradi kutoka taasisi ya Tanzania Clean Up and Conservation Initiative. Siku hii ya leo kwa kushirikiana na watu wetu wa karibu kabisa Mazingira Plus, lakini pia kuwashirikisha taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha katika mambo ya mazingira pamoja na maendeleo endelevu ya nchi yetu. Tumeshirikiana kuja hapa katika kambi ya Jeshi la Wokovu iliyokuwepo Mgulani katika kupanda miti ya matunda takribani 200 ambayo itasaidia sio tu wanaoishi katika kambi hii bali wale pia wanaopata mafunzo hapa ya uchungaji pamoja na shule ya wanafunzi pamoja na kituo cha watoto wenye ulemavu. Pia miti hii ya matunda itakuwa ni chanzo cha kusapoti ile kauli mbiu yetu ambayo inasema urejeshaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya ukame na jangwa. Hivyo basi kuelekea kilele cha siku ya mazingira duniani ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 6 katika wilaya ya Kigamboni, sisi kama mstari wa mbele kabisa katika kuihuisha dunia yetu tumejikita katika kupanda miti takriban 200 katika maeneo tofauti tofauti na pia kuongezea katika yale maeneo ambayo yana uhitaji. Hivyo basi ningependa kutoa wito kwa wadau, kwa serikali pamoja na taasisi zilizokuwa binafsi na zile kampuni ambazo zilizokuwa binafsi na zile taasisi ambazo zinajihusisha katika mambo mbalimbali zishiriki katika zoezi hili katika wiki hii ya mazingira, kuwa katika mstari wa mbele katika kuhuisha dunia yetu. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Neema Daudi, ni afisa msitu wa manispaa ya Temeke. Leo tuko hapa Jeshi la Wokovu tunafanya maadhimisho ya siku ya mazingira kidunia ambayo yatafanyika kimkoa kwenye manispaa ya Kigamboni, ila sisi leo tumeamua kuja hapa kufanya jambo ili kuendana na kauli mbiu ambayo inasema urejeshwaji wa ardhi na usimamizi wa ukame na jangwa. Kwa hapa leo tumepanda miti 200 ya matunda ambayo itasapoti vitu vingi kwenye eneo hili. Watapata matunda, watapata kivuli na watapata vitu vingi, na pia itaboresha ardhi yao. Leo tumepanda pia na taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali wa mazingira ambao tunao kwenye manispaa yetu, pamoja na Mazingira Plus, TTCI na wadau wengine wengi ambao tumejumuika nao hapa. Hivyo kuelekea au kuhitimisha maadhimisho ya siku ya mazingira kidunia, sisi manispaa tumejipanga sana katika suala la upandaji miti. Tunapanda miti kwenye maeneo mengi. Hapa tu ni sehemu ambayo tumeiteua au tumeifanyia maadhimisho yetu. Yapo maeneo mengi ambayo tumepanda miti, mfano Chamanzi, kata ya Chamanzi, Trangoma tunapanda miti. Shule ya msingi Kisewe tumepanda miti 1650. Bonde la Kizinga tumepanda miti 1350 na tunaendelea kupanda maeneo mengine na wadau wengine pia wanaendelea kupanda. Hivyo kwa kauli mbiu ya serikali ya upandaji miti 1,500,000 tunaendelea kulitekeleza na tunalifanyia kazi. Asante.
Kwa majina naitwa Margaret Mwambe, ni afisa rasilimali watu wa kutokea kampuni ya DHL Supply Chain Tanzania Limited. Leo hii siku ya kilele cha mazingira duniani tumepartner pamoja na Mazingira Plus kuzidi kuboresha mazingira kwa ajili ya jamii yetu inayotuzunguka. Huu ni mwendelezo wetu, ni culture ya DHL kuhakikisha mazingira yako salama na yako safi kwa watu wote. Sisi leo DHL Supply Chain tumeweza kupanda miti 200 katika shule ya Jeshi la Wokovu hapa Mgulani kwa ajili ya kuboresha mazingira kwa ajili ya watoto wanaosoma katika shule hii, na ninawakaribisha wadau wengine sehemu mbalimbali wazidi kujitokeza kuzidi kuboresha mazingira safi na kwa afya ya jamii nzima. Asanteni sana.
Mimi naitwa Kanali Samuel Mkami, ni askofu mkuu wa Kanisa la Jeshi la Wokovu Tanzania.
Okay, pengine kuna ugeni umekuja kwenye chuo chako.
Wamepanda miti zaidi ya 200 kwa ajili ya matunda.
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza nanyi. Nipende pia kuchukua fursa hii kuwashukuru sana watu wa mazingira kwa kazi hii ambayo mmeifanya mahali hapa, hasa kwa ajili ya kupanda miti ya matunda katika mji huu. Mji huu wa Jeshi la Wokovu ni una chuo, una shule ya msingi, una makao makuu, una hosteli mahali ambapo watu wanakaa, kuna hosteli ya watoto au wanafunzi wa vyuo mbalimbali wanaokaa mahali hapa. Miti hii ya matunda itakapokuwa na kustawi na kuzaa italeta faida kwao, kwa sababu kama mnavyojua matunda ni afya, na watakapokuwa kila wataikumbuka siku hii muhimu sana katika ulimwengu huu. Hasa hasa tunapokumbuka kwamba dunia inapitia katika janga la matatizo ya mazingira. Nipende kuwashukuru sana kwa hatua hii ambayo mmeifanya, na nina hakika mkiendelea hivi na kila mwananchi mahali pote walipo wakiendelea kupanda miti mbalimbali, miti ya vivuli na miti ya matunda, itasaidia sana taifa hili kuondokana na tatizo la hali ya hewa ambayo mara nyingi inabadilika kutokana na uharibifu wa mwanadamu.